Nimefurahi kuona uwepo wako kabisa, kwamba uko unamaanisha unatafuta nini katika maisha yako. Viko vitu vingi sana viko duniani hivi humu, tunavitafuta kwa bidii zote, ikiwepo pesa. Mwanadamu anatafuta pesa kwa nguvu zote, lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu ni zaidi ya pesa. Tunapaswa kulitafuta kwa bidii zote kama vile tunavyoweza kutafuta pesa. Haleluya, haleluya. Tulitafute hili neno la Mungu, maana ni zuri kuliko pesa zilivyo nzuri. Nashukuru mtumishi wa Mungu amekwisha kuomba kwa ajili ya neno. Tuko tunaendelea kutafakari ujumbe unaosema kwamba zijue njia za Mungu. Ni ujumbe wa mfululizo au mwendelezo. Zijue njia za Mungu. Kama mwanadamu ambaye uko chini ya uso wa nchi hii, wapaswa kuelewa kwamba kwa nini uko duniani na kwa nini unaishi. Yuko aliyekuweka, yuko anayefanya wewe uendelee kuishi. Sasa huyo tunatakiwa kila mmoja wetu kumjua na kuzijua njia zake, kwamba ni njia za namna gani, ni njia zikoje. Soma kile kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari ule wa 7. Hagai sura ile ya kwanza na mstari ule mmoja wa 7 unazungumza maneno haya. Karibu soma.
Kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Hagai sura ya kwanza tusome mstari wa 7, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ishia hapo. Yuko ambaye ametuweka chini ya jua hili, anazungumza nasi na kusema kwamba tunatakiwa kuzitafakari njia zetu tukiwepo chini hii ya jua hili, maisha tunayoendelea kuyaishi, tunatakiwa kutafakari njia zetu. Kwa nini Mungu anazungumza neno hili kwamba tuzitafakari njia zetu? Baada ya kuangalia, baada ya Mungu ya kuchungulia duniani, ameona njia za wanadamu kwamba haziko sawa. Kwa hiyo anatueleza leo na kutukumbusha kwamba tunapaswa kila mmoja wetu kuzitafakari hizi njia tunazoziishi katika ulimwengu huu, tunazoziishi katika dunia hii ambayo Mungu ametupatia neema ya kuishi, kwa sababu wako wengi sana walitamani kuishi katika dunia hii, lakini wengine walikufa bado wadogo, wengine wakafa ndani ya matumbo, wengine ndo kama hivyo wameshaondoka, lakini sisi bado tuko duniani. Mungu anatukumbusha. Kwa nini anatukumbusha? Kwa sababu Mungu wa mbinguni ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma. Anatuhurumia watu wake. Hapendi kuona kwamba mmoja wetu anapotea, anaangamia. Hivyo Mungu ameona kuna mtu njia yake sio sawa machoni pa Bwana. Ndio maana anakukumbusha leo, tafakari njia zako zikoje mbele za Mungu, ziko sawa sawa? Kama ziko sawa sawa, katika kile kitabu cha Ufunuo anasema kwamba yeye aliye mtakatifu basi na azidi kujitakasa. Kama njia zako haziko sawa, anasema ya kwamba unatakiwa kutengeneza.
Yuko mtu mmoja alikuwa na njia zake hazikuwa sawa mbele za Mungu, na mwingine naye njia yake ilikuwa sawa mbele za Mungu. Sasa wakawa katika hali ya kushindana. Tuangalie katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Hichi ni kisa cha Paulo wakati akihubiri Injili, njia yake tayari anaona kwamba nitembee na Mungu niweze kupeleka ujumbe kwa watu. Ukianzia ule mstari wa 10. Sasa wakati anazipeleka yeye habari njema za Mungu, yuko mtu mmoja yeye akawa njia yake haiko sawa. Sasa akawa anashindana na mtumishi wa Mungu. Naomba endelee. Zitengenezeni njia zenu, kwa sababu nimeziona njia zenu sio sawa machoni pangu. Nimeziona njia za wanadamu haziko sawa sawa bado. Katika kile kitabu cha Ufunuo anasema ya kwamba Ufunuo sura ile ya 3 anazungumza kwamba unatakiwa kuyaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kuna mambo ambayo yamesalia salia katika maisha ya mwanadamu. Kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Sasa anasema tengenezeni njia zenu, tengenezeni maisha yenu, mwenendo wenu. Mwanadamu, tengeneza maisha, tengeneza na Mungu wako, tengeneza na muumba wako. Wakati anapokuja Mungu akufurahie. Hizo ndizo njia Mungu anazotaka tuziishi. Njia za Mungu anatamani kwamba kila mmoja wetu aishi maisha yaliyo sawa sawa.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 anasema imarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Amen. Kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Yatakapokuwa yamekufa hayo mambo yatakuua na wewe. Kwa hiyo Mungu anakuhimiza, anatuhimiza wanadamu tuyatengeneze, tuyaimarishe, tuondoke kwenye njia zilizo mbaya, njia za upotovu, njia za kumfuata huyu ibilisi. Tumfuate Mungu kwa sababu amekwisha kutengeneza maisha mazuri kupitia mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Anaitwa yeye ni mlango, mlango, mlango wa kondoo. Katika kitabu kile cha Yohana 10, katika kile kitabu cha Yohana 10 mstari ule wa 7 anazungumza hivyo. Anasema Yesu 7.
Yohana 10 anasema Yesu, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo.
Mimi ndimi mlango, wewe ni kondoo. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kondoo wa Mungu, Mungu akubariki sana. Lakini kama umetafakari, umefikiria kama Mungu alivyokueleza kwamba zitafakarini njia zenu, ukajiona kwamba wewe sio kondoo, huwezi kusikia sauti ya Mungu. Kondoo wa Mungu wanasikia, lakini ambaye sio kondoo huwa hasikii.